Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo kwa kutuamsha salama, kutujalia afya na nguvu tukaweza kufika hapa kumshukuru, kumwomba tena atujalie wiki yenye neema na baraka kama ilivyokuwa wiki hii tunayoimaliza. Na kwa namna ya pekee leo katika masomo yetu Mwenyezi Mungu anatufundisha kujiweka tayari, kuwa tayari wakati wote, lakini zaidi kuwa watu wenye imani, imani thabiti, kujiweka kwa Mwenyezi Mungu, kujisimika kwa Mwenyezi Mungu, kuwa na imani yenye nguvu, kumsadiki Mwenyezi Mungu, kumwamini Mwenyezi Mungu, kumtumaini katika yote. Somo letu la kwanza kutoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 6 aya 12 hadi ya 16 anaeleza juu ya hekima, hekima ya Mungu inayong'aa, ambayo haififii, ambayo huonekana mapema, huonekana kwa haraka kwa wale wampendao, kwa wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu. Na anaeleza yule amtafutaye, yule anayetamani kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, basi humfikia. Yule aliye mkamilifu, yule ambaye hutembea katika njia za Mwenyezi Mungu, basi hujaliwa hekima hiyo, hujaliwa hiyo neema ya Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo basi anatujulisha kwamba hekima hiyo hupatikana, na hupatikana tu kwa wale wanaompokea, kwa wale wanaomwamini, wale wanaomsadiki. Na tena katika wimbo wetu wa katikati ametualika tena na kutujulisha kwa kupitia Mzaburi sura ya 63 aya ya kwanza hadi ya 7, Ee Mungu, Mungu wangu, nafsi yangu inakuonea kiu. Yale matamanio ya kumuona Mungu, yale ya kukaa karibu na Mwenyezi Mungu. Lakini zaidi, ili tuone hili somo na tuelewe vizuri siku hii ya leo, kwa namna nyingine tungesema kwamba tunatakiwa katika hili tumuone Mungu hata katika maisha yetu ya kawaida. Tumuone Mungu katika maisha ya wenzetu, tumuone Mungu katika maisha yetu ya kila siku, tumuone Mungu katika matendo makuu anayotutendea. Hata leo ametutendea makuu. Tumuone Mungu katika maisha yetu ya familia, tumuone Mungu katika watoto wetu, tumuone Mungu katika wajukuu wetu, katika kazi zetu, katika shughuli zetu, katika biashara, katika kilimo, katika mifugo. Tumuone Mungu anavyotenda, tuone uwezo wake mkubwa. Tumuone Mungu katika nyanja hizo. Mwinjili Mathayo anatufundisha somo zuri siku hii ya leo, na Yesu kupitia mwinjili Mathayo tunasikia ananena kwa mifano, na mfano anaotoa leo ni wa wanawali. Wanawali, hebu tuseme wanawali.
Wanawali.
Tena wanawali.
Wanawali.
Kwa maneno mengine rahisi tungesema wale wanaomsindikiza bwana na bibi harusi. Wengi tumehudhuria kwenye harusi nyingi tu, ziwe ndogo, sherehe ndogo, sherehe kubwa, lakini tumefika huko. Kuna wakina dada wanaandaliwa, alafu wanamsindikiza bibi harusi, si ndio? Wanamsindikiza, wanamuimbia, wanamshangilia, wanamuimbia, wanacheza. Hao kwa nyakati hizi tunawahitaji, wanaitwa wapambe. Twende hivyo hivyo, ni siri yetu huku ndani, msiende kusema. Sasa hao ni wanawali. Yesu anatoa mfano wa hao kwamba hao wanawali wameshachaguliwa ni kwa ajili ya kumsindikiza bibi harusi. Kwa maneno mengine, wangepaswa kujiandaa vizuri, kujiandaa vizuri. Sasa hawa ni wanawali 10, na hawa wanawali 10 Bwana Yesu anawatenga katika makundi mawili. Kundi la kwanza anawatenga wale watano, anasema wenye busara. Watano wenye busara. Alafu anatenga tena wengine watano Hao wengine watano anasema wana nini? Wenye wanaitwa ni nini? Wapumbavu. Kwa hiyo kuna makundi matano ya wenye akili, makundi mawili, watano wenye akili au wenye busara au wenye hekima au tungesema wenye imani. Alafu kuna watano ambalo ni kundi la pili. Yesu anawaita hawa ni wapumbavu. Mungu ni mwema. Alafu anasema hawa walipaswa wote wawe na taa kulingana na mazingira ya nyakati hizo, kuepuka giza na mambo mengine. Walipaswa waende na taa, na sio taa tu, taa zenye mafuta, alafu ziwe zinawaka. Sasa tunasikia hawa watano walikuwa wana busara, walienda na taa zao zilizojaa mafuta au zenye mafuta ya kutosha. Alafu hawa wapumbavu walienda na taa zenye mafuta kidogo. Kwa hivyo walivyokuwa pale katika kumngojea bwana harusi na bibi harusi ukumbini, wanapomsubiria huyu bwana harusi, inaonekana waliziwasha hizo taa ili katika subira yao wapate mwanga, na katika kumsubiri taa zao ziliisha mafuta, lakini hawa wengine ziliendelea kuwaka, na ndipo wanawaomba msaada, wanaomba mafuta. Yesu anasema wakaomba mafuta. Sasa wanasema tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia muende kwa wauzao mkajinunulie. Mungu ni mwema. Na tumesikia wakati huo bwana harusi alishafika. Haya haya, pakawa na kelele, haya haya, bwana harusi tokeni mwende kumlaki. Ndipo wanashtuka kwamba taa hazina mafuta ya kutosha. Katika mahangaiko hayo ya kutafuta mafuta, wanaondoka wanaenda kutafuta mafuta. Bwana harusi anaingia ukumbini, mlango unafungwa. Wale watano wenye busara wanaingia kwenye sherehe, wanaenda kumlaki bwana harusi, wanafanikiwa kuingia ndani. Hawa watano wapumbavu wanaenda kutafuta mafuta. Wakati huo, mwendo huo, muda huo wote wa kutafuta mafuta, basi wanakosa ile nafasi ya kuingia kwenye sherehe, ya kuingia kukaa pamoja na bwana harusi. Shida inaanzia hapo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndugu zangu, taifa la Mungu, kwa maneno mengine tutasema walikosa neema ya kimungu, walipungukiwa na imani. Tutasema basi hao watano wenye busara walikuwa na imani iliyotosheleza, imani thabiti. Waliweza kujiandaa vizuri kiroho na kimwili, wakaweza kusubiri hata bwana harusi akafika. Walifanikiwa kujiandaa vizuri. Hawa watano wengine wapumbavu hawakuweza kujiandaa ipasavyo. Maandalizi yao yalikuwa ni dhaifu, yalikuwa ni ya kurashia rashia, yalikuwa hayajitoshelezi. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Kwa mfano, hata sisi tunaenda kwenye harusi, tunaenda kwenye sherehe, tunaandaa na mavazi mazuri, tunashona na sare, viatu vinaandaliwa, koti linaandaliwa, nauli ya kwenda na kurudi. Hayo yote yanaitwa maandalizi. Hawa watano hawakujiandaa. Maana yake haya mafuta ni nini? Haya mafuta ni nini kwetu sisi katika imani? Sisi Wakristo wa Katoliki, haya mafuta yalikuwa ni nini?
Masakramenti mbalimbali, sakramenti ya kitubio hawakuwa nayo, hawakwenda kwenye sakramenti ya kitubio, hawakuweza kumpokea Yesu wa Ekaristi. Sala mbalimbali hawakushiriki, jumuiya hawakwenda, misa Dominika hawakuhudhuria, amri za Mwenyezi Mungu hawakushika, hawakuzitii. Upendo kwa Mungu na kwa jirani ulikosekana kwao. Mungu ni mwema. Lakini tena hawa watano wanawakilisha nini? Tungesema tena nini kilichowafanya wakashindwa kuingia kwenye sherehe? Tungesema kwamba pia hata hao watano au hivi kundi hili lenye wanawali watano wapumbavu na watano wenye akili, tungesema basi hata pia vile vitu vitano kwenye mwili wangu, kwenye mwili wa binadamu kuna vitu vitano muhimu sana. Kuna viungo vitano, vile viungo vitano kwenye mwili wako ambavyo unapaswa kuvitawala. Kuna ulimi, kingine macho, halafu masikio, halafu pua, halafu ngozi, halafu. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Kumbe hivi vitano na vyenyewe ukishindwa kuvitawala vinaleta shida, vinaleta shida. Sema vinaleta shida. Sema tena,
Vinaleta shida.
Ukishindwa kutawala ulimi, matokeo yake ni nini? Naam, ugomvi, fitina, masengenyo. Ukishindwa kuzuia masikio yako, yatasikiliza hata visivyofaa. Kufanyaje? Kusikia kila kimoja. Kwa hivyo tungesema hao watano wenye busara walifanikiwa kutawala pia yale ambayo yangewafanya washindwe kujiandaa vizuri. Ndugu zangu, Dominika ya leo tunaalikwa kujiweka pia tayari, kuwa tayari, kujiandaa vizuri kila wakati, iwe katika hali ngumu tujiandae, katika hali nyepesi tujiandae, katika yote. Hata kama unaenda tu hapo hapo mjini, lazima ujiandae. Wakati fulani tulisafiri kwenda Dar es Salaam. Baba Mlai, tumsifu Yesu Kristo. Tulisafiri kwenda Dar es Salaam. Wakati ule unaingia kwenye gari, alafu ukishaingia kwenye gari, gari linaanza kuondoka, alafu ndo kondakta anaanza kudai nini? Nauli. Mnakumbuka mkumbuki?
Nakumbuka.
Zamani kabisa, niko mdogo mdogo, mimi sikuwa nalipa nauli, nilikuwa mno mdogo. Kwa hiyo unapakata, si ndio? Upo la darasa la 5 la 6, lakini mama anasema huyu ni mtoto mdogo. Siku hizi ipo analipa na basi, nikawa nimepakata. Sasa tumefika sehemu moja huko inaitwa Mombo, kondakta akaanza kudai nauli. Wakati anadai nauli, ameanza kule kule nyuma kule, anakuja pole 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 pole, anachukua hapa, anachukua hapa, anakushania kikaratasi kidogo. Mama mmoja akafungua pochi yake, amehangaika anahangaika, akahangaika, akaangalia huku, akaangalia huku, kila mahali. Alafu kondakta yuko hapo. Baadaye akakumbuka, akamwambia kondakta, samahani, nilisahau Nauli yangu pale chini ya mto. Nilisahau nauli chini ya. Mungu ni mwema. Kondakta hakumuelewa. Hakumuelewa. Abiria kadhaa walimchangia yule mama. Vinginevyo gari lilisimamishwa, ateremshwe, aachwe hapo. Maana yake huyu mama hakujiandaa ipasavyo. Leo tunaalikwa kujiandaa. Hebu rudia, kujiandaa. Kwa chochote kile jiandae. Hata kama unatoka nyumbani tu unaenda msibani, jiandae. Mambo mengi kujiandaa. Unatoka nyumbani wewe mama unaenda kliniki, jiandae. Naona siku hizi mama unatoka, dada anatoka, anakuja hapo kliniki kwa daktari. Yupo kawaida, kawaida kabisa. Na yupo kawaida. Yupo kawaida. Alipaswa ujiandae. Chochote chaweza kutokea wakati wa jiandae. Usiende kawaida kawaida tu. Umekaa kawaida. Yuko kawaida, kawaida hivi. Jiandae. Kila wakati jiandae. Masomo yetu ya leo, hawa wanawali watano wapumbavu hawakujiandaa. Na sisi tuige mfano wao. Tuige mfano wao?
Hapana.
Basi tuige mfano wa wale waliojiandaa, wale wenye busara. Lakini zaidi tunapomalizia haya masomo pia yana kitu kingine muhimu sana, kuzingatia muda au kutunza muda. Kutunza muda. Tumesikia hapa hao wanawali wote 10 walifika pale eneo ambalo bwana harusi atafika kwa wakati. Walipofika kwa wakati, walipaswa waendelee kusubiri. Lakini hapa tunasikia hata bwana harusi alipokawia, Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Hata bwana harusi alipo
Kawia.
Kwa hiyo hata huyu bwana harusi huyu bwana harusi hakutunza muda, alikawia, alichelewa kufika. Anatufundisha kwamba hakuzingatia muda, alichelewa mno, hao wakasubiri mno. Alipokawia wote wakasinzia, wakalala usiku. Maana yake alichelewa kiasi kwamba walisinzia wote alafu wakalala. Kwa hiyo hakuzingatia hata muda. Harusi ni saa 4 kamili inaanza, ianze saa 4 kamili. Ibada ni saa 4 kamili, ianze saa 4 kamili. Tuonane saa 4 kamili, tuonane saa 4 kamili kweli. Kutunza muda. Maana ukishapita hauwezi tena kuurudisha pale. Ndugu zangu, taifa la Mungu, tukumbuke kuwa maisha yetu ni ya kujiandaa kila wakati, kwa sababu hatujui wakati gani Mungu atakuja. Basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa. Ndio mwaliko ambao Mwenyezi Mungu angependa siku ya leo tuweze kuufanyia kazi mimi na wewe. Tujiandae kila wakati kwa kupokea masakramenti, kuishi maagano yetu mbalimbali ya ubatizo, ya ndoa, amri za Mwenyezi Mungu na za kanisa, hata na sheria za nchi. Hayo yote yanatusaidia mimi na wewe kujiweka tayari kwa wakati unaofaa Na wakati usiofaa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.